Harmonize alionekana akiwa katika sehemu ya hafla ambayo ilikuwepo ni moja ya ziara ambayo alikuwa akifanya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, ambapo msanii Harmonize alikuwepo katika sehemu hiyo kwa ajili ya kutumbuiza au kufurahisha au kusherehesha hilo eneo. Sasa kilichotokea ni kwamba Harmonize alitokea shabiki ambaye alikuwa ameonyesha ni shabiki wake Harmonize, na baadaye akainuka akaanza kumng'ang'ania Harmonize, kumnyanyua kama kumnyanyua, kumshika miguu, kitendo ambacho kimetafsiriwa vibaya na watu wengine, lakini kwangu mimi naweza nikasema ni moja ya kuonyesha upendo ambao unapokutana na mtu ambaye unamkubali au anafanya vitu vizuri zaidi ambavyo vinakufurahisha. Sasa hicho kitendo wametafsiri wengine wakidai kwamba hizo ni kiki, huyo mtu kaandaliwa, vitu kama hivyo. Lakini sasa hiyo siku ni siku ambayo ilikuwa siku nzuri sana kwa Harmonize, maana akasema da we acha tu. Akasema nimeihesabu kama baraka kubwa ambayo Mungu kwa mapenzi yake ameiweka kwangu, nami nilishukuru kwa Mungu kwa upendo, kwani kuna wasanii wengi penginepo aliwaona, ila kwa moyo wake wa upendo akanichagua mimi na kuning'ang'ania kwa hisia zote. Akaonyesha kimoja cha asante na kushukuru. Baadaye akasema angekuwepo wakina, akawataja akina Mudi Chama, Don Chabo, Buda underscore Maxi Mkasi Mkaksi, baraka hizi zisingefika, ni bora walikuwa mbali, akimaanisha wale mabaunsa wake walikuwa hawapo ile eneo la tukio, na ndo maana huyo msanii aliweza kung'ang'aniwa na huyo shabiki wake, ambapo akiwa akisherehesha katika tukio la rais alipokuwa akisherehesha katika eneo ambalo alikuwepo Rais Magufuli. Kiukweli hicho kitendo kimeonekana ni kitendo kizuri sana kwa baadhi ya watu, lakini pia kwa watu wengine wameonyesha kukeleka. Mtazamaji, wewe una maoni gani? Ni kiki au si kiki? Kama sio, basi toa maoni yako hapo. Asante, bye bye.